Majina anaitwa Paulo Rafael Mahela au Paulo Luchiba Mahela. Ni mwanafamilia katika ukoo wa Mahela. Mimi ni mtoto kwanza wa mbali sana. Kwa hiyo nimekuja kujumuika na familia hii ya Mahela kwa ajili ya kikao hiki kitakachofanyika kesho tarehe 25 mwezi huu. Kwa hiyo nawashukuru wanaokuwa wamefika salama, lakini kuna wengine baadhi hawajafika. Naombea Mungu aweze kufika salama na tuweze kuendelea na kikao chetu salama. Lakini vile vile tumeandaa mboga kwa ajili ya shughuli ya kesho. Mboga yetu ndo kama hii hapa, wanaukoo watakula, watakunywa, watakula, watasaza. Basi watafurahi, tutajadili mambo yetu ya kiukoo, tutajadili, sasa tutajuana kama watoto kwamba wewe ni mtoto wa nani, umetokea wapi, babako ni nani, una miaka mingapi, kwa sababu pengine hatujuani. Mtu kila siku anakuwa mwaka, kadri miaka inavyoenda anazidi kukua. Sasa jambo hili tumelifanya kwa ajili ya kujuana, hasa kujuana na kujadili mambo yetu ya kiukoo, kwa sababu siku hizi watu wengi hawafanyi hivyo, watu wengi hawajuani ukoo kama ukoo. Kwa hiyo huko tunakoelekea ni pabaya zaidi. Utakuta mama mtoto wa mama mkubwa na mama mdogo wanaoana kwa sababu ya vitu kama hivi. Huko tu sisi kama ukoo wa Mahela tumeona tunafanya jambo zuri sana, hasa kiukoo, kwamba tutajuana, tutafahamiana na tutafanya mambo mengine ya kimaendeleo kama ukoo. Lakini vile vile kikao chetu tutakifanyia hapa pale nyumbani kwa mzee Rafael Luchiba Mahela. Kwa hiyo tutafanyia kikao chetu hapa kesho mapema sana tarehe 25. Kwa kweli tumejipanga. Tunahakikisha ukoo wa Mahela unafanya kikao chake vizuri bila wasiwasi, bila pressure, na tumejipanga kiukweli. Kwa hiyo tunakaribisha wote wale ambao wako njiani hawajafika, tunaombea Mungu afike salama, lakini vile vile ambao hawajaweza kuhudhuria tunaombea Mungu kikao kijacho waweze kuhudhuria, kwa sababu mambo ni mazuri sana. Mambo yanaenda kwenda kuwa mazuri kwa sababu tumejipanga. Ukoo wa Mahela, tutakula chakula, tutasaza, familia wataenjoy, wataongea mambo mengi ya kifamilia, ya kiukoo. Kwa hiyo kiukweli tunawakaribisha sana watu wote waliofika na ambao wako njiani. Tunaomba Mungu awatangulie muweze kufika salama. Tutafanyia hapa conference yetu, tuna mziki mzuri. Tutaandaa viti kesho. Tutafanya kila kitu kinachowezekana kwa ajili ya ukoo wa Mahela. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Asanteni sana. Mungu awabariki mlioko njiani, Mungu awatangulie mfike salama salimini. Asanteni sana.